Bwana Yesu asifiwe.
Baba,
Kwa majina naitwa Selemani.
una shuhuda ngapi mama?
Tatu.
Za haraka haraka.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kwa muda kama miaka 20 hivi.
Miaka 20 kichwa kinakutesa.
Kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Umetafuta tiba wapi na wapi?
Nimehangaika sana kwa waganga wa kienyeji, naambiwa na mapepo na nini, yani nimezunguka sana. Inapelekea hata nikiwa mjamzito napata pressure, naanguka kifafa, kujifungua kwangu kunakuwa kwa shida. Lakini safari nilipopata ujauzito nilikanyaga mahali hapa, nikatumia maji na mafuta. Nilipoenda kupima niliambiwa sina pressure yoyote na nilijifungua bila hata kupata kifafa.
Mpaka umejifungua salama. Pigia Yesu makofi. Kichwa kimeenda wapi?
Siumwi tena na wala ndio, na nilikuwa naumwa kila siku.
Baada ya kutumia mafuta ya upako.
Yani mimi ni mtu tu wa kuumwa tu.
Kichwa.
Wa kuumwa tu, yani kila siku mimi naumwa tu.
Sasa hivi
Sasa hivi ni mzima kabisa. Na mume wangu aliachishwa kazi ghafla tu.
aliachishwa kazi.
Lakini mimi nikaja kuchukua maji na mafuta nikampelekea akatumia. Alikaa nyumbani, yeye alikaa nyumbani kwa muda kama mwaka mmoja hivi.
Akatumia. Amekaa nyumbani mwaka mzima, ameachiwa kazi. Aha.
Lakini kwa kupitia maji na mafuta nikampelekea akawa anatumia, nashukuru Mungu alirudishwa kazini.
Walimtafuta wale wale, akarudishwa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Ushuhuda wangu wa tatu ambao umetokea kwenye maombi ya saa 3 juzi, uliposema zunguka mwaga maji kote nje na ndani.
Ndio.
Nilizunguka nikamwaga maji kote nje na ndani.
Ndio.
Sasa jana nikaa sijaenda kazini kwangu, nikaa nafanya mambo ya usafi. Nimetoka katika mlango wangu naona kitu chekundu kimesindikwa katikati ya mlango wa barazani. Nikaa nashangaa hichi ni nini? Nilivyotaka kukigusa nikaogopa, nikamwita mwanangu wa kiume, nyie ndo mmeweka hapa? Akasema hapana, mimi sijaweka mama. Nikamwambia mpaka nikatetemeka, akasema mimi naogopa. Kamwite baba yenu, akaja. Nikamwambia vipi wewe ndo ulioweka hapa? Akasema hapana, mimi sijaweka. Sasa akachukua mjiti akataka kuchukua, nikamwambia subiri kwanza, ngoja nikachukue mafuta tuje tumwagie.
Mkamwagia.
Tukamwagia. Tulivyomwagia sasa ndo tukakichimba.
Kilikuwa kimetoka chini kimepanda. Kimetoka chini.
Yani chini katikati ya mlango katikati ya mlango wa barazani ndo kilipokuwa kimezikwa.
Katikati ya mlango. Aha.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama kitambaa chekundu, kumbe kulikuwa kuna kitambaa chekundu, cheupe na cheusi.
Aha.
Dude tu kubwa, sema nilikosa tu sehemu nzuri ya kukichukua.
Aha.
Baada ya kukichimba sasa kukitoa pale mlangoni, ukawa ukikipiga hivi kama kuna kitu kinaitikia kwa ndani. Mimi nikakimwagia mafuta. Nilipomwagia mafuta tena hata ukikipiga ikaa kiitikie. Tukakiweka pembeni, nikakiongezea tena mafuta, tukaweka moto, tukakichoma, kilibutuka kama bomu. Alafu mule ndani tukakuta ni konokono na vitu, ndio, na vitu vingine vimejazwa kule ndani.
Ndani ni konokono.
Kwa kweli nilikuwa sivijui, maana nilikuwa naogopa ilikuwa kimetengenezwa hadi mkia, sijui ni misumari, sijui ni yani kama masindano ndo ametengeneza mkia hivi.
Kimetengenezewa mpaka mkia.
Kwa hiyo kile kichwa kimeangalia kwa ndani, ile mikia ndo ipo imetokea kwa huku nje.
Hapo kilipo bado hakijachimbwa.
Hapo mbele ndo kuna shimo lake pale, ndo kilipochimbwa tukakisogeza kwa mbele hivi.
Amen. Pigia Yesu makofi. Kila kinachosababisha uharibifu kwenye maisha yenu, nyumbani kwako, kinaharibika chenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Those things that anything that causes destruction in your house.
Dunia yote na mabonde itayeyuka, neno lake Bwana imara. Dunia yote na mabonde itayeyuka, neno lake Bwana imara. Itasimama, simama,
Simama imara, jilinde,
neno lake Bwana imara, kesha kila siku
uombe, utasimama. Simama, simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku uombe,